Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwanza kabisa, kabla sijazungumza lolote, ningeomba wote tusimame tumuombee kijana wetu Emmanuel Mlelwa aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa chuo kikuu aliyeuawa kikatili. Basi tumuombee kwa dakika moja. Roho ya marehemu Emmanuel Mlelwa ipumzike kwa amani. Amina. Asanteni sana. Nilipenda kwanza kutumia fursa hii pia kwa kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya wananchi na wananchi wa Njombe, hususan wanachama wa CCM, kufuatia kifo cha kiongozi wa vijana wa CCM tawi la vyuo vikuu kanda ya nyanda za juu, ndugu yetu marehemu Emmanuel Mlelwa aliyeuawa kikatili hivi karibuni. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi na kuwapa wafiwa moyo wa subira na ustamilivu. Amina. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza tatizo hili ili kubaini ukweli na hatimaye kuwafikisha wahusika wote kwenye vyombo vya sheria. Niwaombe pia wana CCM wenzangu, tuendelee kuwa watulivu, tufanye kampeni zetu kistaarabu, tusijihusishe na vurugu, tusitukane wala kumdhalilisha mtu yoyote. Badala yake tuwaeleze wananchi wetu sera, mipango na mikakati tuliyonayo ya kuleta maendeleo nchini. Na hayo kimsingi ndiyo wananchi wa Njombe na Watanzania wanataka kuyasikia. Na tuendelee pia kumuomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumuomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane, kikubwa tuwe wamoja, na tarehe 28 tukawaonyeshe kwamba ninyi mnajua kuchagua na kamwe ninyi hamdanganyiki, na kwamba ninyi mnajua Tanzania ilikotoka na Tanzania inakoelekea. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana Njombe, asanteni sana Makambako kwa makaribisho mazuri. Makambako oye! Asante sana. Tumejipanga pia kutengeneza utaratibu mzuri utakaowezesha Watanzania wote wakiwemo wana Njombe kupata bima ya afya. Kitu cha kwanza, kabla ya bima ya afya ya Watanzania wote, tulianza kwanza kujenga vituo vya afya. Tanzania nzima tumejenga vituo vya afya 487. Tukajenga dispensary Tanzania nzima tumejenga dispensary 1198. Tukajenga hospitali za mikoa 10.
Tumejenga hospitali za rufaa ikiwepo na hii ya Njombe, lakini tukaongeza bajeti ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Lakini tukaimarisha ugawaji wa madawa kupitia MSD, tukanunua magari ya kusambaza madawa, lakini pia tumenunua vifaa kwenye mahospitali, x-ray na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha huduma za afya zinaimarika. Ukishaziimarisha katika ground, ndipo bima ya afya inakuja. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna majengo ya hospitali. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna kituo cha afya. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna hospitali za mikoa. Utakwenda kuwatibu wapi? Tulianza na hicho cha kwanza na kimekamilika katika miaka yetu mitano. Lakini pia tumejitahidi kutoa huduma za bure kwa wazee, wanalipiwa na serikali. Kwa watoto pia wenye umri wa miaka chini ya miaka 5 nao wanahudumiwa. Lakini wagonjwa wenye magonjwa makubwa makubwa wanahudumiwa pia na serikali. Na ndiyo maana mmeona katika kipindi cha miaka 5 wagonjwa kusafirishwa nje wamepungua. Siku hizi hata operation za moyo zinafanyika Dar es Salaam. Operation za kubadilisha figo zinafanyika hapa Dodoma. Na hiyo hospitali ya Njombe ikishakamilika, haya yatafanyika hapa hapa. Njombe oye! Njombe oye!
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.